Bwana asifiwe. Kama nilivyosema, mimi ni mwalimu, kwa ningependa sana kufundisha kitu kimoja kifupi ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu katika siku hii ya leo. Kama unavyozingatia, tuko katika majira ya Kwaresma. Amina, watu wa Mungu. Tupo katika majira ya Kwaresma na tayari tumeanza Jumapili ya Mitende. Jana ilikuwa ni Jumapili ya Mitende na tunaendelea na kitu ambacho Mungu anaweza katupa. Kichwa cha somo ambacho nitafundisha kina kichwa kinachosema kuelekea Golgotha. Kama unaandika, andika hivyo hivyo kwamba kuelekea Golgotha ndicho kitu ambacho nataka tukiangalie kwa dakika hizi chache. Na lengo kubwa la kwa nini tunataka kujifunza kuhusu habari za kuelekea Golgotha, tunataka tuangalie ni faida zipi ambazo kama Mkristo unaweza kuzipata katika kipindi hiki cha Pasaka unapotafakari njia ya msalaba ya kuelekea Golgotha. Tunajua kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kutakuwa na tukio kubwa sana la kuanzia Yesu kusulubiwa na kisha kuzikwa na kisha kufufuka na baadaye makumbusho ya kufaa. Sasa katika siku hizi chache tunataka tujifunze ni kitu gani kama Mkristo sisi kinaweza kikatufaidisha. Kwa sababu inawezekana miaka yote hii tumekuwa tukisikia story tu kwamba Yesu alikufa, tumekuwa tukiadhimisha Pasaka mbalimbali, jinsi njia za msalaba tumeadhimisha Jumapili kadha wa kadha za mitende. Lakini sasa katika siku hizi chache ambazo Mungu ametupa, tunataka tuangalie ni faida zipi ambazo zinahusiana na maisha yetu kiuhalisia katika njia hii ya msalaba ambayo Yesu anaenda kuipitia katika siku hizi chache. Ina uwezo mkubwa kiasi gani kutusaidia katika maisha yetu halisia. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tufungue kitabu cha Yohana, nitasoma mistari michache alafu nitakueleza kitu cha muhimu mahali hapa. Yohana sura ile ya 19 mstari wa 17. Yohana sura ya 19 mstari wa 17. Yohana sura ya 19 mstari wa 17. Maandiko yanasema, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali palipoitwa fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Nitarudia sema, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Nitasoma pia katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, najaribu kusoma tafsiri mbalimbali ili uweze kuona picha hii kwa haraka. Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 33. Mathayo sura ya 27 mstari ule wa 33. Mathayo 27 mstari wa 33. Maandiko yanasema hivi, 27:33. Na walipofika mahali palipoitwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tuangalie pia injili nyingine ya Marko. Nataka tuangalie injili zote jinsi gani ambavyo wameandika. Marko sura ya 15. Marko sura ya 15. Tuangalie Marko yeye aliweza kuona kitu gani cha tofauti na wenzake ambacho hawakukiona. Marko sura ya 15. Marko sura ya 15 mstari ule wa 22. Marko sura ya 15 mstari ule wa 22. Maandiko yanasema wazi kabisa, wakamleta mpaka mahali palipoitwa Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa mvinyo uliotoa manemane asiipokee. Tumalizie na injili ya mwisho kabisa kutoka katika kitabu kile cha Luka. Tumwangalie Dr. Luka naye aliona kitu cha namna gani. Luka sura ya 23 mstari wa 33. Luka 23 mstari wa 33. Luka 23 mstari wa 33. Tunataka tuangalie kitu kimoja cha msingi tena mahali pale mstari wa 33 katika Luka 23:33. Maandiko yanasema hivi: na walipofika mahali palipoitwa fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe tena. Kwa nini nimekusomea tafsiri zote hizi na nimekusomea katika injili zote hizi? Ni kutaka kukuonyesha kwamba katika injili zote nne, kasoro tu Luka, Luka yeye ametumia neno tu la fuvu la kichwa, lakini tafsiri zote zilizopita kuanzia Yohana, Marko na Mathayo wametumia Golgotha, lakini pia wameweza kutafsiri kwamba sehemu zingine inaitwa fuvu la kichwa. Luka yeye hakutumia Golgotha, alitumia moja kwa moja fuvu la kichwa. Sasa nataka tuangalie kwa dakika hizi chache. Tuangalie kwa dakika hizi chache nini maana ya Golgotha, nini maana ya Golgotha, kabla sijaanza kueleza kitu kingine ambacho kiko mahali hapa. Nini maana ya Golgotha?
Sasa Golgotha ni mahali ambapo kwa historia ya haraka haraka ni mahali ambapo Yesu Kristo alichukua dhambi zote za wanadamu na matatizo yote ya wanadamu akaenda kusulubiwa mahali pale. Kwa Golgotha ni mahali ambapo Bwana Yesu alichukua dhambi zote na matatizo yote, masumbuko yote ya wanadamu na akaenda kusulubiwa mahali pale. Hiyo ndio tafsiri ya haraka sana ambayo naweza nikaisema kuhusu swala la Golgotha. Zipo tafsiri nyingi sana za kuhusu swala la Golgotha. Wale ambao wanasoma historia ya Israel wanafahamu kabisa wazi kabisa, ukisoma katika theology wanafahamu kabisa mpaka panaitwa fuvu la kichwa kulikuwa na historia nyuma yake. Wale ambao wanakumbuka historia katika Biblia kwamba zamani palikuwa na mtu mmoja anaitwa Goliati, alienda kupigana na mtu ambaye alikuwa ni kijana mdogo kabisa ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Baada ya Daudi kumpiga kichwa Goliati kwa kutumia jiwe na kukatwa kichwa chake, historia inaeleza wazi kabisa kile kichwa cha Goliati kilienda kuzikwa mahali pale, kilienda kuhifadhiwa mahali pale ambapo panaitwa Golgotha. Ndio maana sasa tafsiri zingine wanapaita mahali pale ni fuvu la kichwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ndio maana tafsiri zingine wanapaita mahali pale ni fuvu la kichwa. Kwa tunaona wazi kabisa Daudi alipambana akaweza akampiga Goliati katika paji la uso na kuchukua kichwa chake na kwenda kikahifadhiwa mahali pale. Na tunaona baada ya miaka mingi, zaidi ya miaka elfu elfu, tunaona wazi kabisa Yesu anakuja anazaliwa na anaenda kusulubiwa mahali pale pale ambapo pana fuvu la kichwa la Goliati. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kama tunavyofahamu, kama nilivyokwisha kusema wazi kabisa, Yesu alibeba vitu vingi sana kwenda navyo mahali pale kwa ajili ya kuchoka. Sasa kitu cha pili ambacho nataka tuangalie, vitu gani Yesu alivibeba wakati anaenda Golgotha? Vitu gani Yesu alivibeba wakati anaenda Golgotha? Vitu ambavyo Yesu alivibeba wakati anaenda Golgotha. Nataka tuviangalie hivyo vitu vichache na tutaanza kujadili kitu kimoja baada ya kingine. Kama tulivyokwisha kusema hapo awali, Yesu alichukua matatizo mingi, alichukua dhambi nyingi, alichukua masumbuko, alichukua mahangaiko mengi sana wakati anaelekea pale Golgotha. Sasa ni vitu gani alivibeba kibibilia, kwa msingi wa kibibilia? Naomba tufungue katika kile kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya 53. Isaya sura ya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5. Isaya sura ya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5. Isaya sura ya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5. Ni mistari ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara, lakini nataka nikuonyeshe vitu ambavyo Yesu wakati anapelekwa pale msalabani alivibeba. Ili tunapokuwa tunaitafakari Pasaka hii tupate kujua kabisa Yesu kuna vitu hivi hapa ameshawahi kuvibeba na ameshavilipia. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuishi maisha ya ushindi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Isaya 53 mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hebu tuseme, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kama tunavyoona huu mstari umeeleza vitu vingi sana na umeeleza vitu vichache sana ambavyo Yesu alivichukua wakati anaelekea pale Golgotha. Sasa katika siku hii ya leo na katika asubuhi ya leo nataka tuangalie kitu kimoja tu ambacho Yesu alikichukua na akatupa ushindi kabisa katika hili jambo, kwamba kwa sababu nilikichukua nikaenda nacho pale Golgotha nikasulubiwa, basi ninakuhakikishia wewe mwanadamu ambaye nilikufa kwa ajili yako kwamba ushindi uko juu ya maisha yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona wazi kabisa Yesu alikichukua ilikuwa ni dharau. Mwambie jirani yako dharau. Kitu cha kwanza ambacho tunakiona wazi kabisa ni dharau. Ukisoma ule mstari wa 3 unasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, Na mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Katika Pasaka hii, mtu wa Mungu, ambayo tunaiendelea, moja ya kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani ya moyo wangu sana ni kuwakumbusha Wakristo. Tunaishi maisha ambayo saa zingine yana mapambano mengi sana. Tunaishi maisha ambayo saa zingine yanatusababisha tunaonekana duni mbele ya watu. Tunaishi maisha ambayo saa zingine yanatufanya tunaonekana si kitu mbele za watu. Na nataka nikueleze, kuishi maisha ya kutokuonekana si kitu mbele za watu hayatokusaidia kumfanya umjulishe Yesu wako vizuri. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Ukiishi maisha ya wewe kudharauliwa kila siku, ukiishi maisha ya wewe kudharauliwa kila siku, kuna mahali hautoweza kumfanya Yesu wako ajulikane vizuri. Kwa hiyo lazima upambane ili uweze kuishi maisha ya kuheshimika katika jamii unayoishi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa tunafanyeje? Lazima tugundue kitu kimoja. Wakati Yesu anaenda msalabani, alichukua kudharaulika kwako. Kwa hiyo kama kazini kwako unadharaulika, lazima ufahamu wazi kabisa kwamba Yesu alichukua kudharaulika kwako ili wewe usidharaulike tena. Kama katika familia yako wewe ni mdogo, wewe ni mtu ambaye haudharauliki, hausikiliziki, lazima ufahamu hicho kitu wazi kabisa kwamba Yesu alichukua kudharaulika kwako ili usidharaulike tena. Sasa ni jukumu lako uweze kufahamu hichi kitu unapotoka katika asubuhi ya leo. Maisha ya kuishi ya kujidharau, ya kujiona kwamba uko duni, ya kujiona kwamba wewe huwezi, hayo Yesu aliyakataa na aliyachukua akayapeleka msalabani kabisa ili wewe uishi maisha ya ushindi. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe tena. Kwa nini nimesema hicho kitu cha namna hiyo katika asubuhi hii ya leo? Tumekuwa ukisoma katika Biblia yako vizuri, utaona watu ambao walidharauliwa lakini walikuwa wanabeba vitu vikubwa sana. Kwa historia ukifuatilia vizuri, saa zingine watu ambao wanadharauliwa huwa wana vitu vikubwa sana ambavyo wamebeba. Wana vitu vikubwa sana katika familia ambavyo wamebeba, lakini ni ngumu sana hivyo vitu kuviona kwa rahisi. Ni ngumu sana hivyo vitu watu kuvigundua kwa wepesi. Napofanyaga sehemu fulani huwa nawaambiaga watu kitu kimoja. Unaweza ukakutana na vijana ambao kwa jinsi ya kawaida kabisa mifumo inawadharau. Kwa jinsi ya kawaida kabisa watu wanawadharau, wanaona kabisa hawa si kitu. Lakini ukikaa nao, ukaweza ukakaa nao kwa dakika chache, utakuja kugundua kwamba shetani alipandikiza hiyo hali ya kudharaulika kwao ili wasije kufikia ile hatima ambayo wanayo. Mfano mzuri tumwangalie Yusufu. Ukimwangalia Yusufu kabisa, ukimwangalia Yusufu katika Biblia, ukienda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 8 mpaka na 11, utaenda kusoma sura ya 37, sura ya 38 na kuendelea, sura mbali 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 ambazo zimeandikwa katika Biblia. Utakuja kugundua Yakobo alikuwa na watoto wengi sana, alikuwa na watoto karibia 12, lakini Yusufu alikuwa na kitu cha tofauti sana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Na kile kitu cha tofauti ilikuwa ni kwamba yeye pia pamoja na vitu vingi ambavyo alikuwa navyo, alikuwa pia ana uwezo wa kuota ndoto na hiyo ndoto ikatimia. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kuona maisha ya baadaye. Lakini twende tuangalie katika familia. Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11, hakuwa mtoto wa kwanza. Katika listi ya watoto 12 wa Yakobo, Yusufu alikuwa ni mtoto wa 11. Kwa hiyo ilitosha kabisa kudharaulika katika familia. Na Biblia inasema wazi kabisa Yusufu alidharauliwa na kila mtu. Kuna kipindi hata baba yake akasema, huyu mtoto mbona anaongea vitu vya ajabu. Ingawa hakuweza kuonyesha dharau moja kwa moja, lakini akahifadhi moyoni mwake yale maono. Anasema, huyu mtoto simuelewi vitu anavyoviongea. Nachotaka kuonyesha ni nini? Familia nzima ilimwona huyu mtoto hafai. Kristo asifiwe. Lakini wasomaji wa Biblia tunafahamu wazi kabisa, baada ya miaka mingi kile ambacho kilidharaulika ndicho ambacho kilikuja kuwa ukombozi kwa dunia nzima. Na kitu cha ajabu, hakikuwa ukombozi kwa dunia nzima tu, kilianza kuikomboa kuanzia nini? Familia yake. Familia yake ambao waliona kabisa huyu mtoto hafai, huyu mtoto ambaye hana future, ndiye mtoto pekee aliyekuja Saidia familia nzima. Katika asubuhi hii ya leo, mzazi ulioko mahali hapa, inawezekana kuna mtoto unaona kabisa huyu mtoto hana future, haeleweki. Niko mahali hapa asubuhi ya leo kukueleza hili jambo kwa ujasiri huu kwamba usimdharau
huyo mtoto katika jina la Yesu Kristo, tuseme amina.
Kwa hiyo tunajua kuona kitu cha ajabu sana. Yusufu baada ya siku kadha wa kadha ndiye alikuja kusaidia familia nzima, wakaenda Misri, wakapata mashamba, wakakaa katika maisha fulani katika kipindi chote. Lakini mtu mwingine ambaye nataka tumwangalie ni Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Mfalme Daudi. Mfalme Daudi, ukisoma vizuri kabisa historia ya Mfalme Daudi, yeye mwenyewe anasema kabisa, kwa kweli mama yangu alinichukua mimba hatiani. Ukisoma katika Zaburi. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo yani kwa lugha ya sasa hivi ni kwamba ile Daudi tu mimba ilitokea kwa bahati mbaya. Amina, watu wa Mungu. Haikuwa planned. Ndicho kitu ambacho anasema. Na inasemekana wazi kabisa ukifuatilia historia, Daudi alikuwa yani, kwa sababu ilikuwa ni mtoto ametokea kwa bahati mbaya, hata baba yake mzazi hakumhesabia katika watoto wake wa muhimu.
Kristo asifiwe.
Kitu gani ambacho unakuja kukiona wakati ukienda kusoma katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea, stori nzima wa kwanza mpaka wa 12. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 12, unaweza kusoma stori nzima kabisa. Familia imemdharau. Yeye mwenyewe anakiri kabisa, mimi mimba yangu ilikuwa ni ya bahati mbaya tu, haikuwa ya kukusudiwa. Familia ikamdharau. Kukatokea ugeni mkubwa kabisa. Askofu mkuu amekuja kutembelea, kwa lugha ya sasa hivi kwamba amekuja kutembelea familia na anataka familia nzima iwepo. Daudi hakukumbukwa kuitwa.
Kristo asifiwe.
Kwa sababu Samuel, Biblia inasema wazi kabisa, Samuel alipoenda kuitembelea nyumba ya baba yake Daudi, akaita watoto wake wote, Daudi hakukumbukwa. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mtoto wa muhimu. Alikuwa ni mtoto wa bahati mbaya tu. Tunasema huyu yupo tu, ni kijana tu hapa, si unajua bahati mbaya tu.
Kristo asifiwe.
Lakini nachotaka nikwambie, alidharauliwa na akachukuliwa mtoto wa kawaida kabisa, akaonekana huyu si kitu. Nenda kaangalie. Mungu akamwambia Samuel kwamba hapa hakuna kula chakula, hakuna kufanya kitu chochote mpaka huyo mtoto ambaye amedharaulika, amewekwa machungani, amekaa huko mbali, amewekwa mahali pa pembeni, amefika mahali hapa. Na Biblia inasema wazi kabisa, Daudi alipofika mahali pale, Samuel akaambiwa na Mungu kwamba huyu ndiye mfalme ajaye. Nataka nikwambie, Daudi alikuwa ni kijana mdogo. Hakuwa mtoto wa kwanza kwa mtoto wa pili, alikuwa ni mtoto wa mwisho. Alikuwa ni mtoto kwa jinsi ya kawaida, sasa hivi tungesema ni mtoto ambaye amepatikana kwa bahati mbaya na alidharaulika na aliwekwa mbali kabisa na familia. Lakini Mungu akasema hiki kilichodharaulika ndicho ambacho kinahitajika.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Kristo asifiwe. Kwa nini nimejaribu kukusemesha kitu cha namna hii? Unaweza ukawa unapitia vitu vingi sana katika maisha yako. Unaweza ukawa unapitia dharau nyingi sana katika maisha yako. Nimekuonyesha wazi, Yusufu alidharauliwa, lakini mwisho wa siku ndiye alikuja kuwa msaada mkubwa katika familia yake. Daudi amedharauliwa, lakini mwisho wa siku yeye ndiye alikuja kuwa mfalme katika maisha yako. Nataka nikupe katika asubuhi hii ya leo kwamba dharau unayoipitia ni ya kitambo kidogo tu. Mahali ambapo wanakudharau, ndugu zako ambapo wanakudharau kwa sababu ya kwamba kuna vitu umeshindwa kuvifikia kwa wakati, jua kabisa kwamba hiyo dharau ni ya kitambo kidogo tu. Ukishavumilia kwa muda fulani, Bwana atakuja akupe taji ya uzima.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Nataka hicho kitu kiingie ndani ya moyo wako. Ningekupa mifano mingi na muda wetu hautoshi kabisa kusema vitu vingi sana, lakini kuna mtu mwingine naye anaitwa Jefta. Ukienda kusoma katika Biblia vizuri, katika kitabu kile cha Waamuzi, maandiko yanasema wazi kabisa, Jefta naye alikuwa ni mtoto wa nje. Tunaenda sawa sawa, alikuwa ni mtoto wa nje kabisa. Biblia imeweka wazi kabisa, baba yake alikuwa anatembea tembea huko, ghafla akakutana na mwanamke mwingine, akampa mimba mwanamke mwingine. Tunaenda sawa sawa, watu wa Mungu. Ghafla yule baba akafariki. Wakati amefariki, familia ikakaa ikasema huyu mtoto hakuwa wa familia hii, kwa hiyo tumfukuze. Wakamfukuza.
Kristo asifiwe, watu wa Mungu.
Wakamfukuza Jefta, wakamfukuza na Jefta akaondoka akakimbia. Biblia inasema wazi kabisa, kwa sababu alifukuzwa, ikabidi Jefta ajifunze mapambano, ajifunze kupambana na kitabu. Akapambana, akaenda mtaani, akapambana sana. Kipindi fulani kikapita, miaka ikapita, Israeli ikaingia kwenye vita. Wakasema tunahitaji mtu atakayetufundisha vita na atakayetuongoza kwenda kupambana.
Kristo asifiwe.
Ikabidi sasa waanze kukumbuka ni nani ambaye anaweza kutusaidia katika hili jambo. Wakamkumbuka yule mtoto ambaye walimfukuza. Wakaenda wakamfuata Jefta, wakasema, halo Jefta, tunajua tulikufukuza katikati yetu kwa sababu ya changamoto ambazo zilitokea huko nyuma, lakini tunaomba uje saa hii uweze kwenda kutuongoza katika vita ambayo tunapambana.
Kristo asifiwe.
Kristo asifiwe. Kitu gani nachotaka nikuonyeshe? Wale wote waliodharauliwa Mungu aliwatumia. Ni maombi yangu katika asubuhi ya leo, Mungu apate kukukumbuka na kukurejeshea amani mahali pale ambapo umedharauliwa.
Kristo asifiwe.
Ninaomba tusimame kwa dakika moja tu, twende mbele za Mungu kwa dakika moja tu mbele za Mungu, wakati tunaendelea kutafakari kitu kingine.